Deputy President William Ruto is exuding confidence of winning next year's general election. Ruto, who spoke during several stopovers in Mombasa during his fourth day coastal region tour, once again reiterated that a special fund will be introduced in each constituency to aid small-scale traders. Tobias Chanji has that story.
Today, Deputy President William Ruto chose to have stopover rallies at Jomvu, Changamwe and Likoni, where ODM party county luminaries had visited a day before. In his speech, Ruto exuded confidence that he will win next year's general election despite concerted efforts from his competitors.
Kuna kazi kubwa imesalia, na hiyo kazi kubwa iliyosalia, mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu ya kwamba mwaka ujao tuunde serikali ambayo itatusaidia kukamilisha kazi tuliyoianzisha. Watu wa Jomvu na Mombasa tutaungana pamoja.
Terming ODM leader Raila Odinga's 6,000 shillings monthly stipend to the jobless as handouts, Ruto said his government will establish a special fund of 120 million shillings per constituency to aid small-scale traders.
Tunasema hivi, kwa mapenzi ya Mungu, mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali na mpango wa mikopo ya serikali ambayo itamsaidia mama mboga apate pesa ya kufanya biashara, imsaidie bodaboda apate pesa ya kufanya biashara, wale wa micro na small enterprises pesa ya kuinua biashara zao.
At Jomvu, Ruto took time to explain to the public some of the projects that Jubilee government had initiated in the region.
Barabara yenu ya kutoka kule Mombasa town karibu na Marikiti, hiyo inaitwa Magongo Road. Tumejenga sasa, tunafanya inakuwa dual carriageway mpaka kwa Jomvu. Alafu kutoka kwa Jomvu tunaweka dual carriageway mpaka Mariakani. Tumeweka hapo karibu shilingi bilioni 20 ya kupanua hiyo barabara kwa manufaa ya maendeleo ya Mombasa County.
On Monday, the DP will meet about 700 aspirants for various positions in entire coast region at Wild Waters before winding his tour on Tuesday in Lamu.
Sisi tunataka kuleta serikali ambayo itaheshimu kila Mkenya. Kazi ni kazi, awe ni mama mboga, awe ni mtu wa bodaboda, awe ni maskini, awe ni tajiri. Chini ya katiba ya Kenya, chini ya Hustler Nation, tutahakikisha kila mtu amepatiwa fursa kujihami kimaisha.
Tobias Chanji, KTN News, Mombasa County.